Makosa yao kama nilivyokwisha kusema, tunaposema biashara ya magendo maana yake wamekwepa ushuru. Tulivyowakamata hawana dokumenti yoyote ya kuonyesha mzigo unatoka wapi unakwenda wapi, na wamekutwa bandari bubu. Zipo bandari rasmi ambazo ni rasmi zinazojulikana kwa ajili ya kuleta mizigo, na wanakuwa na document kutoka Zanzibar, TRA au forodha kwamba mzigo unatoka wapi, ni kiasi gani na unaelekea wapi.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Upande wa majini ni uvuvi haramu, uharamia, biashara ya magendo, usafirishaji wa mazao ya misitu, lakini pia na makosa mengine. Hivyo jeshi la polisi kupitia kikosi cha wanamaji tunafanya kazi pamoja na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, bila kusahau taasisi zingine ikiwemo uvuvi, wenzetu upande wa Navy, uhamiaji kwa maana tulivyosema uhamiaji haramu, uvuvi kwa maana idara ya uvuvi tunahusika na mambo ya uvuvi haramu, misitu kwa sababu misitu inasafirishwa aidha kutoka bara au kwenda Zanzibar, pamoja na uharamia kama nilivyokwisha kusema. Sasa lengo kuu la kuwaita ni kuwaeleza tu operation ambayo ni endelevu ambayo tumeifanya jana na leo, kwa maana ya jana tarehe 26 tulifanya operation maeneo ya feri hadi Ikulu tukitumia boti yetu ya polisi na kufanikiwa kukamata mtuhumiwa mmoja, boti moja kwa maana mtumbwi na nyavu tano makokoro ambao ni tunaita uvuvi haramu. Hatua mbalimbali za kisheria zinachukuliwa dhidi yake. Lakini pia leo tarehe 27, sema tumeanza usiku tarehe 26 kuamkia 27, tumeendelea na operation, ndio maana nasema ni operation endelevu, na tumefanikiwa kukamata majahazi madogo mawili kwa maana boti mbili maeneo ya Kunduchi zikitokea Zanzibar zikiwa zimebeba mizigo. Boti ya kwanza ni MV Tawakali, hii ina usajili namba Z2540. Hii ilikutwa na dumu 250 za mafuta ya kula yenye ujazo wa lita 20 20 aina ya premium. Na boti ya pili ni MV Chongoro yenye usajili namba DS/L 377. Hii ilikutwa na dumu 300 za mafuta ya kula aina ya premium pia. Kwa hiyo jumla ya madumu yaliyokamatwa yenye mafuta ni 550. Na pia tumekamata watuhumiwa wanne ikiwepo manahodha na mabaharia ambao walikuwa katika boti hizo. Hatua tuko kwenye hatua, tafika pale pia mtaona mali hizo zikishushwa kutoka kwenye boti hizo. Nitoe wito tu kwa ndugu zangu wavuvi, hao ni wadau wetu, lakini kwa maana wale ambao wanakiuka sheria na taratibu za uvuvi, hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Jeshi la polisi liko imara na tutaendelea kushirikiana na wenzetu wa uvuvi pamoja na idara zingine kuhakikisha kwamba uvuvi haramu unatokomezwa, si katika bahari tu, lakini na katika maziwa. Lakini pia nitoe wito kwa wenzetu wafanyabiashara, kazi yao ni njema na lengo lao ni jema, lakini wafuate utaratibu. Swala la kuepa ushuru au kulipa kodi ni kuikosesha serikali mapato na hivyo kudidimiza juhudi kubwa zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Tukumbuke tu kwamba uchumi wa nchi unakuwa kutokana na kodi. Kwa hiyo kwenda kinyume na hapo ni kuikwamisha serikali, jambo ambalo halikubaliki. Natoa wito kwa wafuate utaratibu.
Tutaendelea kushirikiana pia na TRA na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba hilo linatekelezwa. Tuzingatie kwamba tunaenda kwenye uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu kwa maana kila sehemu basi uchumi ukue. Uchumi unakuwaje? Ni kwa kufuata taratibu. Kwa hiyo wajue hatua zinapochukuliwa, vyombo vinataifishwa, mali zao zinataifishwa, hivyo ni kupata hasara kubwa. Kwa hiyo ni vema wakafuata utaratibu. Lakini pia nichukue fursa hii kuendelea kuwashukuru wananchi, kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kutupa taarifa za uhalifu na uhalifu ili kwamba kwenye uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu kwa maana kila sehemu basi uchumi ukue. Uchumi unakuwaje? Ni kwa kufuata taratibu. Kwa hiyo wajue hatua zinapochukuliwa, vyombo vinataifishwa, mali zao zinataifishwa, hivyo ni kupata hasara kubwa. Kwa hiyo ni vema wakafuata utaratibu. Lakini pia nichukue fursa hii kuendelea niseme kwamba kwa tathmini tu ya mwaka huu, kwa maana Januari na hata tunakoelekea Disemba, tumeendelea na operation za kawaida, tumeweza kudhibiti kama nilivyosema, ni doria endelevu kutegemea na taarifa za kiintelijensia tunaweza kuwa tumezipata kupitia kwa wananchi, na tunafanya kazi pia kulingana na upatikanaji pia wa resources. Niseme kwamba uhalifu huu upo lakini unapungua, lakini ipo tabia kwamba tunapoelekea mwisho wa mwaka, hasa kwenye sikukuu za mwaka mpya na Christmas, kuna tabia ya watu kutafuta faida zaidi na kipato zaidi. Kwa hiyo sisi tunaahidi kwamba tutaendelea na operation kuhakikisha kwamba wahalifu wote, aidha wavuvi haramu au wa biashara za magendo, basi tunawadhibiti. Kwa hiyo naendelea kutoa wito kama nilivyosema, tuache kufanya kazi kwa mazoea, tufate taratibu.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.